Wale watu wetu ama wale dada zetu wa house to house, hebu wakuje hapa. Kuna watu sana wanapitia hapa Qatar, kuna watu hapa 974 wanapitia, lakini yale vile vitu ambavyo wanavipitia wengi wao wamenyamazia, ama madada zetu wamenyamazia. Kwa sababu gani? Wako na zile roho za uvumilivu na kujua kitu gani ambacho kiliwafanya waje nchi ya Uarabuni na kitu ambacho chenyewe kiliwalazimisha kupanda mwewe ili kuja kwenye nchi ya Uarabuni ni kutafuta maokoto and nothing else more than that. There's nothing else than kuja hapa ili kuweza kutafuta maokoto. Sasa kuna dada yetu ambaye afanya house to house from 254 ambaye alichukuliwa na kampuni yake kupelekwa kwenye nyumba fulani ili aende akafanye kazi pale. Alipofika pale alipatana na mshoshi, yani mwanamke ambaye ni kinyanya, si mzee vile sana, lakini amezidi umri kama miaka 60 kuendelea, kikweli, kulingana na mwenyewe anavyosema. Lakini anakwambia tatizo kubwa KG ambalo niko nalo na huyu mwanamke si kwa ati anitesa wala hanitesi, lakini believe me, amini ya kwamba hata jana ilibidi niite mapolisi ili waje wanitetee kwa sababu ya mkasa ambao ulinipata. So for me nilitaka kujua ni mkasa gani ambao huyu msichana alipatana nao pale kwenye ile nyumba, na msichana aliniambia kwamba hapa ndani kuna kitu ambacho bosi wangu tunakorofishana naye kila siku. Kwa sababu gani? Bosi wangu nikambe kama ni mental, yani ni chizi fresh, lakini ni ngumu ujue, ni ngumu urealize once uko nje, lakini ukikaa naye ama ukiishi na yeye for the few days utajua wazi kabisa bosi wangu ni chizi. Kwa sababu gani? Anaweza ika vitu vyake mwenyewe alafu mwisho wa siku aseme kile kitu mimi ndio nimemwibia ama kile kitu mimi nimemrambia. So this is what happened. Huyu mwanamke ama huyu bosi wa kike aliweza kuenda zake supermarket peke yake ili kuenda fanya shopping, na alipoenda zake supermarket huwa sana sana yeye huwa drive, anachukua Uber ama anaita Uber ili mpeleke supermarket, na kwa sababu ako na community ya Wasudani karibu yake, amewaamini in case of anything ambao atapatana naye yeye, sana sana mwanamke Kiarabu upigia Wasudani ili waje wamsaidie. Sasa because of this whatever happened, huyu mdemu ama huyu mama alipoenda zake supermarket alifanya shopping yake yote na kuchukua vile vitu ambavyo vina supermarket na kuvitia ndani ya gari, na akapanda kwenye ile Uber ili akuje. Alipofika zake nyumbani, yule Msudani ambaye alikuwa amembeba kwenye ile gari alipakua vile vitu vyote nje na kumwita huyu msichana wa kazi ama huyu msichana wa nyumba ambaye ni Mkenya ambaye yafanya house to house aje apakue vile vitu avitie wapi, avipeleke zake juu. Na kwa sababu ilikuwa viko pale chini, msichana akachukua akapeleka zake juu, akachukua risiti akaenda akamwekea kwa meza yake, kwa sababu yajua wazi kabisa madamu wangu mimi ni mtu wa kusahau sahau. Madam naye pia kwa sababu alikuwa ametangulia zake juu akijua kwamba kuna msichana wake wa kazi atafanya ile kazi nyingine ambayo imebakia, ambayo ni kuchukua vitu pale juu pale chini kuvipandisha juu ndani ya nyumba. Mwisho wa siku, baada ya kama dakika 30 ambapo msichana alikuwa ameenda pumzika kwa room yake tu, alisikia mlango wake wagongwa na akamfungulia madam. Alipomfungulia madam, madam alianza kumjia juu msichana na kumwambia, kwa nini umeniibia simu yangu, ama kwa nini umechukua simu yangu bila kuniambia? So the lady was like, mimi nimechukua simu yako saa ngapi? Nifanye nini simu yako? Akawa anajibizana Kiarabu ni weather tu. Msichana amwambia mimi sijachukua simu yako, lakini msichana amwambia, huyu mbosi amwambia hebu jaribu kupiga nisikie. Msichana akachukua simu yake kweli na akajaribu kupiga simu, ikawa inaita, lakini simu haishikwi, maskini. Simu inaita, simu haishikwi, simu inaitwa, simu haishikwi. Akajaribu kupekua pekua kwa masanduku ya huyu msichana pale ndani ya room, akatafuta kila kitu, lakini hakupatana simu yote. Akamwambia wewe usiponipa simu yako. Sasa huyu bosi wa Kiarabu yamwambia huyu msichana wetu ambaye ni kutoka Kenya, amwambia wewe usiponipa simu yangu leo ujue ni ama zangu ama zako, na nitakuitia Wasudani waje wakupige mpaka hiyo simu itoe. So ikabidi huyu mama akachukua kisimu ambacho ni kidogo ili aka make call. Sasa ile ya make call yapigia Sudani, kwa sababu msichana wetu yajua Kiarabu ni yasikia Kiarabu vizuri, akamsikia kabisa kwamba yaita watu ili waje wampige ama wampe adabu ili afanye nini, a release ile simu ambayo yamkisia ya kwamba yeye ndo ameichukua, amefanya nini, ameificha. In a way that msichana akaona sasa, sasa Waarabu wakija kweli hapa ama Wasudani wakija kweli si watanipiga na si wataniumiza, what am I supposed to do? Msichana akacheki sasa, hapa mimi nijitafutie self defense, na kwa sababu msichana anafanya kazi house to house, akapigia bosi wake ama kampuni yake simu, akawaelezea the whole information, na alipoambia kampuni yake, kampuni yake ikamruhusu ikamwambia, pigia simu polisi Alfazaa Waje kwenye hiyo nyumba ili waweze kukuokoa kutokana na Wasudani ambao wana target ya kuja kukuumiza. So msichana naye kama kweli akapiga simu 999 na mapolisi wakaja Alfazaa. So mapolisi walipokuwa wanafika hivi na wale Wasudani nao pia wakawa wanaingia. So wale Wasudani na wale mapolisi waliokuja Alfazaa, most of them pia ni Wasudani. So wakakuwa na ile kuongea ile, wakamwambia kwamba mimi hatukuja hapa kumpiga huyu msichana. Kwa sababu gani? Sisi tunajua kabisa huyu bosi wake ni chizi fresh. Sasa sisi sana sana tulimwambia in case of anything aweze kutupigia sisi simu tuje tumtetee, kwa sababu wale jamaa si kwa ati ni wakora wale Sudani, japo ilikuwa ni ma CID in a way that walikuwa wanajua kile kitu ambacho wanafanya. So target yao haikuwa kuja mpiga ama target yao haikuwa ya kuja mpiga huyu msichana, lakini msichana kwa sababu alisikia kauli ya bosi wake wa kike kupigia simu Warabu wenzake na kuambia kujeni mumpige mpaka ahakikishe anatoa simu yangu, kwa sababu mimi niko na hakika yeye ndo ametoa ama yeye ndo ameiba ino simu. So after some few minutes ambao walikuwa wanaendelea kuongea pale, one of the alfaza, yani polisi mmoja kati ya wale ambao walikuwa pale, waliweza kuchukua ile simu ya mama ama ile namba ya mama na wakaweza kutrack ile simu. Walipokuwa na track ile simu, waliona ile simu ama waliona ile movement ya simu inazunguka in a way that iko ndani ya gari, lakini ile gari haiko kwenye stationary place, yani haiko mahali ambapo imesimama ati parking, inazunguka hivi. So wakaanza kufuatilia ile mzunguko na wakapata ile simu imeanguka chini ya mvungu wa kiti wa ile gari ambayo ni ya Uber, na ile simu iko silent. So wakasimamisha yule jamaa wa Uber, akamfuata kwa sababu registration number ilikuwa inajulikana, yule madam alikuwa anajulikana mpanda gari gani, akafuatiliwa akapatikana na akaambiwa lazima tupension gari yako kwa sababu kuna mtu ampoteza mzigo wake hapa. So huyu jamaa wa Uber naye akawa hajui lolote, he doesn't know anything. So akamwachilia, akamruhusu, akapension Malfaza na akapata ile simu iko chini ya mvungu pale madam Nkema alipokuwa ameketi, ile simu labda ilianguka ikaingia chini ya mvungu na iko silent in a way that hata ukipiga yule mtu ambaye anapeleka gari hawezi akasikia wala akajua. So that's how they got the phone, ama that's how she got the phone. Na mwisho wa siku akaja akamwomba msamaha huyu kadama wake na kumwambia nisamehe kwa sababu mimi ndo mwenye makosa, sikujua, samahani, naomba nisamehe kukucha kufanya hivi vote nini na nini, tamafa, tafadhali naomba unisamehe, sitafanya tena bla bla bla. Lakini kadama ama huyu house to house house manager akasema kwamba drama zako nimechokana nazo, so from today huyu tafutieni huyu msichana mwingine hajafanya naye kazi, lakini from today mimi siko tayari kufanya kazi na yeye, afadhali nirudi zangu kwa kampuni. Kampuni kama hainitaki niregeshe zangu nyumbani kuliko kunipa mtu chizi nifanye kazi na yeye. So guys, hii story ama hii kitu ambayo imempitia huyu msichana wetu ama mwanadada wetu kutoka 254, wallahi ni funzo kubwa sana, yani funzo kubwa sana kwa sababu watu wengi sana ndani ya manyumba ambao wanafanya kazi na mabosi wao, kuna vitu vingi wanaekelelewa ya kwamba wamefanya. Watu wengine wanatishiwa mpaka kupigwa kwa sababu wanaonekana ni waizi ama ni wanaonekana wanafanya kitu. Unapata mtoto analia na mtoto anaulizwa umepigwa na nani, anasema ni huyu kadama ndo amenipiga, na madam boss hatataka kujua. Madam boss atakucriticize kwa sababu gani? Anaamini mtoto wake sana kukuliko hata wewe mwenyewe. So that's how things are. Ni kuvumilia, tuna uvumilivu na kujua kitu gani ambacho umekifuata kwenye nchi ya Uarabuni. Once ukishajua kile kitu ambacho umekifuata kwenye nchi ya Uarabuni, hata kitu gani dharuba ikupige kiasi gani, lazima utatoboa, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu peke yake ambaye alikuleta, na Mwenyezi Mungu ako na nia, na Mwenyezi Mungu ako na sababu gani kwa nini alikuwezesha wewe utoboe mitihani yote mpaka uingie kwenye hiyo place ambayo unafanya kazi. So tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo na tushukuru kwa kila njia ambayo tunapitia kama sisi binadamu ambao tunafanya kazi, either unafanya kazi ndani ya nchi ama unafanya kazi nje ya nchi. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.